Anaitwa HitoshiImamura. HitoshiImamura alikuwa ni afisa wa jeshi la Japan kuanzia mwaka 1922 akiviongoza vikosi vya jeshi la nchi hiyo katika mapambano mbalimbali ikiwemo vita vya pili vya dunia miaka 1940 pamoja na utawala wa nchi yake ya Japan huko China. Baada ya kuhudumu katika vyeo kadhaa vya juu katika jeshi la Japan kwa zaidi ya miaka 20, hatimaye mwaka 1947 Hitoshi alishtakiwa kwa makosa ya kivita ikiwemo unyanyasaji wa raia katika maeneo mbalimbali ambayo yeye na jeshi lake walikuwa wakivivamia na kuteka watu. Inaelezwa kuwa Hitoshi akiwa kiongozi mkuu wa jeshi la Japan alikuwa akitesa mno watu, hasa raia wa China, kwa kuwafungia kwenye visimba vya maji na kuwaacha hadi kufa, kuwachoma moto wakiwa hai na adhabu nyingine kali kama hizo. Kufuatia makosa hayo, mwaka 1947 yeye na wenzake walihukumiwa kifungo cha miaka 10 katika mahakama ya kimataifa ya wahalifu wa kivita mjini Rabaul, baada ya kesi yake kusikilizwa kwa siku 16 mfululizo. Mwaka 1954 Hitoshi alimaliza muda wake wa kifungo katika gereza la Sugamo Prison mjini Tokyo. Lakini katika hali ya kushangaza, ilionekana ni kama hakuwa ameridhishwa na aina ya adhabu aliyopewa kulingana na makosa aliyoyatenda. Hivyo akajijengea gereza dogo mwenyewe na kuajiri walinzi wa kumlinda na kumpa adhabu. Inaelezwa kuwa Hitoshi aliendelea kujiweka ndani hivyo hivyo kama yupo jela kwa miaka 14 zaidi hadi alipofikwa na umauti mwaka 1968 akiwa na umri wa miaka 82. Lakini pia kabla ya hukumu, Hitoshi alikuwa akitaka kuharakisha kufunguliwa mashtaka. Alimwandikia barua kamanda wa Australia huko Rabaul akiomba kesi yake iharakishwe na kufunguliwa mashtaka na afungwe haraka. Hiyo ni story ya leo ambayo imetufikia hapa Udambwi Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili haya na mengine mengi uendelee kuyapata hapa hapa. Karibu na asante.